Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba nitoe taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ambayo hivi punde utalizindua rasmi. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla sijatoa taarifa mahususi kwa ajili ya huu ujenzi, ninaomba niseme maneno ya utangulizi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, mwaka 1956 serikali wakati huo ilijenga kiwanja cha ndege hapa na kujenga jengo la abiria tunaloitwa Terminal 1. Na jengo hilo lilikuwa na uwezo wa kubeba watu au abiria 500 kwa mwaka. Lakini kadri tulivyoendelea, jengo hilo lilikuwa halitoshelezi tena, na hasa baada ya kupata uhuru. Mwaka 1984 serikali ilikamilisha uwanja wa kuruka na kutua ndege, lakini pia na jengo la pili la abiria ambalo lenyewe lilikuwa na uwezo wa kubeba abiria milioni 1.5 kwa mwaka kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa wakati huo. Lakini mwaka 2004 hadi 2011 serikali iliboresha uwanja wa kuruka kwa ndege. Kwa hiyo mashirika mengi ya ndege yakaanza kuja Tanzania. Na kwa hiyo jengo la pili nalo likaonekana limezidiwa, halitoshi. Kwa hiyo serikali ikaamua inabidi kujenga jengo la tatu sasa. Jengo hili lenyewe lina uwezo wa kubeba abiria milioni 6 katika mwaka. Kwa hiyo hivi lilivyo litakaa na linaweza kubeba abiria milioni 6 kwa mwaka, lakini ukijumlisha na kiwanja Terminal 2 ambayo inaweza kubeba watu abiria milioni 1.5 na lile la kwanza ambalo linaweza kubeba abiria 500, jumla katika mwaka majengo haya yanaweza kubeba abiria milioni 8. Sasa serikali iliendelea kutafuta fedha na ilitakiwa fedha ya shilingi euro milioni 254 ambayo ilikuwa sawa na shilingi bilioni 560 kwa wakati huo. Na wakati ule wenzetu wa TAA walisaini mkataba na kampuni inaitwa BAM ya Uholanzi kwa shilingi hizo bilioni 5, bilioni 550. Sorry, bilioni 560. Lakini serikali ilipata mkopo wa kibiashara kutoka benki ya HSBC. HSBC manake Hong Kong and Shanghai Bank Corporation, ambayo yenyewe ilikubali kutoa hiyo hela euro milioni 133 kwa awamu ya kwanza, na nyingine zingetolewa hapo baadaye. Lakini kadiri tulivyoendelea kufanya kazi, mkandarasi huyo aliendelea na kazi yake kama ilivyokuwa imepangwa, lakini hadi kufikia 2016 kazi zilisimama kwa sababu mkandarasi huyo kwanza alikuwa ameshafanya kazi pasenti 55 tu ya kazi ambazo alitakiwa amefanya, alafu alikuwa ameshalipwa bilioni kama 380 hivi, lakini wakati huo huo alikuwa anadai bilioni 29. Kwa hiyo alikuwa amesimamisha kazi. Tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2017 wewe mwenyewe ulikuja kukagua kazi inavyoendelea kwa kushitukiza, hakuna mtu aliyejua. Wewe ulikuja mwenyewe hapa ukaona hiyo hali halisi na kushangaa kidogo, kwa sababu kazi ilionekana ni gharama sana wakati ule. Kwa hiyo uliagiza kwanza tufanye review ya kazi zenyewe, tuone kama ni kweli gharama ndiyo hiyo. Kwa hiyo uliagiza mara moja kujenga timu ya wataalamu wakiongozwa na Thanos au Teku, ambayo baadaye ilikuja kugundua kwamba kumbe hela hizo zilikwisha lipwa. Hata ungetaka kumsimamisha huyo mkandarasi ingekuwa hasara kwa serikali. Ukaamua kazi hizo sasa zisimamiwe na Teku, na ukatoa hela yote ambayo mkandarasi alikuwa anadai shilingi bilioni 24, na kazi ikarudi. Na sasa leo tuko hapa kufungua. Vinginevyo leo hatungekuwa hapa kufanya shughuli hii ambayo tumekuomba fanye leo. Mheshimiwa Rais, gharama nzima ya ujenzi ya uwanja huu ilikadiriwa kuwa bilioni 705, hiyo ya ujenzi tu, na kazi hiyo imefanyika kwa kampuni hiyo hiyo na consultant yule yule, lakini kwa kusimamiwa vizuri zaidi. Na ndio maana kazi zote ambazo utaziona leo zimefanya kwa standard ya kimataifa. Sisi tulikuwa tunajiridhisha, hatujengi wenyewe, tumejifungia. Tulikuwa tunaenda kuangalia kwa wenzetu, nyie viwanja vyenu vikoje, ili na sisi tuboreshe viwanja vyetu. Consultant aliyesimamia kazi hii anaitwa Arab Consulting Engineer au ACE kwa gharama ya bilioni 14. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, kazi ziliendelea na mkandarasi yule yule anaitwa BAM wa kutoka Holland, na ilipofika kwa muda tulikuwa tumejipangia kwamba tarehe 31 ya Mei ya mwaka huu tungekamilisha hizo kazi, lakini tulikamilisha tarehe 29 Mei na kazi hilo ilikabidhiwa kwa TAA ambao wao wameanza sasa kufanya operation. Mkandarasi hadi sasa ameshalipwa bilioni 687.4, wakati consultant amekwisha lipwa jumla ya shilingi bilioni 13.1. Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi zimekamilika na TAA wamekabidhiwa, lakini hawakuwa tayari kwenye ile operation arrangements.
Yaani kuutumia sasa uwanja wenyewe. Ukaja ukaelekeza kwamba lazima uwanja uanze kutumika, na kwa mpango wao TAA walikuwa wawaajiri consultant wa kufundisha jinsi ya kuoperate uwanja huu. Mheshimiwa, wewe ukaagiza tofauti kwamba TEKU hao hao wahakikishe kwamba uwanja huo unakuwa operational. Tukafanya kazi hiyo, na badala ya consultant kulipwa bilioni 4.5, kazi hii tunaendelea kuifanya kwa milioni 500. Hata tungetafuta ndege za kukodi za operation tungetumia zaidi, labda ingekuwa bilioni 1. Kwa hiyo tungekuwa na savings pamoja na hayo ya bilioni 3 ambazo zenyewe zingetumika kwa shughuli zingine. Mheshimiwa Rais, TAA wameshaanza operations na sasa kuna ndege zile zinazotosha kukaa kwenye uwanja huu, maanake wenyewe una madaraja makubwa 12 na ndege ndogo ndogo hata zinapotoka nje haziwezi kuingia hapo zikakaa, lakini wamekwisha hamisha ndege 18 kati ya 23 ambazo zinatua kwenye uwanja huu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako ninaomba mwenzangu Managing Director General wa TAA aje aelezee jinsi walivyojipanga na walivyofikia kwenye mambo ya operation ya uwanja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante, makofi mengi kwake. Mheshimiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.